Jitahidi katika hayo wanayofanya kupunguza magoli, sio kuto kufungwa magoli, kupunguza magoli sawa, na watumie hiyo nafasi, lakini kupigwa lazima watapigwa magoli, hakuna tatizo. Ile Yanga Afrika hakuna tabu. Sisi tumejipanga na tunajua mbele yetu kuna mchezo na tunaujua huo mchezo uzito wake kiasi gani. Kwa hiyo sisi tumekubali kuweka migongo yetu kuubeba huo mchezo na tumeubeba na hakuna matatizo, tutaufikisha pale inapotakiwa na Yanga itaingia robo fainali insha Allah. Maana yake ni motisha kwa wanachama, wanatoa motisha wanachama kuhamasika zaidi kwenda uwanjani na wanaingia. Lakini mpira ni fedha. Kikubwa ninachokizungumza, ule motisha inakuwa hiari yake tajiri. Lakini mpira ni fedha, na mpira tunaocheza tuna mambo mengi. Kwa hiyo ninachowaambia wanachama wenzangu, twendeni tukate tiketi, twendeni uwanjani. Ukikata tiketi maana yake unatoa pesa. Ukitoa pesa maana yake itafanya kazi ya kuweza kuweka kambi, utatoa pesa ya kuweza chakula, utatoa pesa ya kuweza kufanya mambo ya unayohusiana na masala ya mpira na kadhalika, na mambo mengi. Mpira una mambo mengi. Kwa hiyo kutoa kwako wewe pesa ukanunua tiketi, maana yake umeichangia Yanga Afrika. Na kuchangia kwa Yanga maana yake unataka maendeleo ya Yanga. Hayapatikani maendeleo isipokuwa uchangie kwa namna moja au nyingine. Sasa unapoichangia katika kukata tiketi, na wewe Yanga inakuchangia kuona mpira. Kwa hiyo moyo wako unapata burudani, macho yako yanatizama mpira, unatoka pale na furaha na wachezaji wanatoka. Unaona bosi ametoa milioni 500. Milioni 500 sio pesa ndogo, ni pesa nyingi, lakini kawaahidi wachezaji endapo kama tutatoboa tukawafunga Al Hilal, tukaja tukawafunga Alja, milioni 500, motisha. Kwa hiyo pale mchezaji anakuwa na hamasa ndani ya nafsi, anajua kwamba mimi kweli viongozi wananijali, kweli wananithamini, kweli wananiheshimu, na ndio maana wakawa wamekubali wapate wao shoti, lakini ufurahi wewe wakupe milioni 500. Kadhalika shabiki, mwanachama, na wewe toa motisha kwa wachezaji, kwa sababu unapoingia uwanjani ukajaza uwanja, unamhamasisha mchezaji, unampa hamasa iliyokuwa kubwa, anacheza akiwa anajua kwamba umma huu uliojaa humu uwanjani usingekuja isipokuwa wamenifuata mimi kuja kuniangalia. Kwa hiyo kweli wanapokuangalia na wewe unacheza kwa nguvu na kutafuta kile ambacho mwanachama kilichomleta hapo uwanjani. Kwa hiyo ndio maana na sababu nawaambia wanachama wenzangu, tuhamasike kwa hilo, tukate tiketi kwa wingi, tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi.
Wanakuambia pengine angekuwepo Haji Sunday Manara wangejaa sana full house wana Yanga, kwa sababu ni mmoja kati ya mtu ana motivate sana mashabiki kuingia kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ili swala wewe unalichukuliaje? Nimeona wamejadili sana mtandaoni.
Kwa nini Haji Manara hayupo? Haji Manara kahama? Haji Manara kaondoka.
Lakini sio sekta yake sasa hivi Ya kuhamasisha mashabiki.
ya kufanyaje? Mimi na pia sio sekta yangu, lakini hapa ninahamasisha. Kwa hiyo ninavyoweza kuhamasisha mimi ndivyo hivyo hivyo anavyohamasisha Haji Manara. Kwa hiyo sekta sio kitu bwana. Tunachohitaji yeye shabiki, mimi mwanachama, mimi kiongozi. Na yeye pia kiongozi wa Young Africa. Kwa hiyo anayo haki ya kuhamasisha na uwezo wa kuhamasisha anao. Yanga mahala popote unaweza ukahamasisha. Kwa nini wewe hujawahi kumuona Yanga Haji Manara akicheza kwamba unawezaje kuifunga Yanga Afrika? Ile yote ni hamasa.
Unaona, anacheza kwa furaha. Jana tu leo nimemuona katika mtandao akihamasisha akisema kwamba twendeni kwa Mkapa jamani, tukaujaze, tuende na maneno mengi tukazungumza. Kwa hiyo hii sekta wewe isikupe shock ya kuona kwamba labda Haji Manara kapungukiwa kwa sababu ya kutoka pale kwenye sekta. Haji Manara yupo, tunaye, uwezo anao na anafanya kazi, kwa sababu Haji Manara anaipenda Yanga. Hapendi nafasi, anaipenda Yanga, na ndio maana na sababu inayompelekea aweze kuhamasisha. Haji Manara tunaye, hana tatizo na kazi yake anafanya vizuri tu ya kuhamasisha kutokana na wanachama wake na ushabiki wake na hamasa zake alizokuwa nazo. Hana tabu.
Mchezaji aliosajiliwa jana usiku kuamkia leo, Jonathan Ikangalombo ametokea FC Vita akiwa wa mtani wako alichukua ubavu wa kushoto, wao wameamua kuchukua ubavu wa kulia ambaye ana faida nyingi katika maeneo mengi. Usajili umeuona wa Yanga, umeongeza mbele pale winga wa pembeni. Kwa hiyo unavyoona Yanga ilikuwa inahitaji usajili kama huu ambao ndio maana wamesajili.
Huwezi ukatosheka ukipata mtoto mmoja, mithali nimepata mtoto basi anatosha. Hapana. Kwa sababu mtoto mmoja huyo huyo utakayekuwa naye, shetani anamtaka huyo mtoto, wachawi wanamtaka mtoto huyo, baharini anapita bahari inamtaka huyo mtoto na kadhalika. Sasa ongeza mtoto, akiondoka huyu abakie huyu. Kuchukuliwa kusajili mwanachama au wanachama, maana yake ni kuiongezea nguvu Yanga. Waliokuwepo na yeye akiwepo ataongeza nguvu, na kadiri ya nguvu inapozidi kupatikana ndio ushindi unavyopatikana. Ikangalombo amekuja, ni mchezaji na viongozi wetu tunawaamini, tunawakubali, macho yao yanaangalia, wanajua kwamba mchezaji huyu anatufaa tunapomweka hapa. Kwa hiyo Hersi mimi namwamini na kumkubali, na benchi la ufundi naliamini na kulikubali kwamba walichofanya wao ni kuongeza nguvu, kuongeza, sio kwamba kuleta nguvu, kuongeza nguvu. Kuna tofauti ya kuleta nguvu. Ukisema kaleta nguvu, maana yake hapo kwanza nguvu kulikuwa hakuna. Hapana, nguvu ilikuwepo, isipokuwa kaongeza nguvu Hersi kumleta Ikangalombo. Na mimi sijapata kumuona, lakini na imani aliyemuona mpaka akachukua maamuzi haya atakuwa ameturidhisha ndani ya nafsi yetu kwa Ikangalombo. Pindi pale atakapoingia uwanjani, vitu vyake vitakuwa vya maana na tutaviona. Lakini kabla ya mimi kuviona, aliyemsajili na kumleta kamuona, kamjali, kamthamini, kaamini kwamba anaweza, ndio maana na sababu akamchukua akamleta. Kaja yule kukonga nyoyo zetu na atafanya hiyo kazi. Mimi namuombea dua afanye vizuri zaidi ya hapo alipokuwa anafanya.
Ikangalombo bwana, licha ya kusajiliwa lakini hatocheza klabu bingwa, atacheza ligi kuu peke yake zinazohusu hapa hapa nchini, lakini za nje hatocheza kwa sababu klabu aliotoka alishaanza kucheza. Kwa hizi, kwa sababu tunaiangalia Yanga kuvuka mbali zaidi, na tumeiona Yanga jinsi ilivyo. Ilikuwa inastahili mtu kama huyu kucheza ndani ya klabu bingwa kuisaidia kitu fulani. Huoni kama kuna mapungufu au usajili huu hamjapanga kwa msimu huu?
Mapungufu hakuna. Kama kungekuwa na mapungufu tusingefika hapo tulipo. Maana yake mapungufu hakuna. Kwa hiyo mimi naamini kwamba atacheza ligi na tunachohitaji ni ubingwa, na ubingwa wa Afrika. Hawa waliokuwepo walioanza watamaliza, na ubingwa mimi mategemeo yangu kama sio nusu fainali, ubingwa kabisa. Kwa hiyo hilo hakuna tatizo.
Hamna tatizo.
Hakuna tatizo. Waliokuwepo wanafiti kabisa. Hawana tabu yoyote.
Hawana tabu yoyote.
Aziz Ki yupo, Pacome yupo, Nzengeli yupo. Tatizo liko mahala gani tena hapo?
Kule ukimweka Aziz Ki, huku unamweka Pacome, katikati kasimama Aziz Ki, nyuma yake kidogo kuna Mudathiri, ukishuka zaidi unamkuta Aucho katuliza katika dimba lile pale lote.
Mm. Mm.
Ukija huku nyuma ndo balaa tena, huku unamkuta ubavuni kuna Yao Kouassi, kushoto huku kuna yule mtoto anaitwa nani yule anapiga vitu, au Juma huyu Kibwana Shomari, we mwenyewe unamuona katikati kasimama Nondo au Jobu, kule golini kasimama yule mtoto Diara, yes.
Mm. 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 Diara. Diara.
Ala, utatafuta pa kupita siku hiyo, huwezi yani ni tuandikie mate wino upo, kesho kutwa tuweka makini, nenda uwanjani ukaangalie balaa litakalo.
Mm. Mm.
Kuna balaa kesho kutwa, kuna balaa kubwa sana, maana hawa watoto kwanza milioni 500 wanazitaka, pili robo fainali wanaitaka, tatu watoto tumewatanguliza, wazee tuko nyuma yao, tunawaongoza, hakuna tabu, na tunawathibitishia wanachama wapenzi na wale waliokuwa na roho mbaya, ushindi upo.
Mm. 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 Wazee mtafanya kazi yenu. Eh. Mm.
Tunatoa tamko hilo sisi wazee, ushindi upo,
Mm. Ushindi inaweza ikawa zaidi ya Mazembe yale magoli.
inawezekana.
Eh.
Na kama watajitahidi sana watapunguza magoli, lakini kufungwa lazima.
Mm. Bwana, huyu ni mzee Kipepeo akitema cheche hapa kuelekea mchezo wa tarehe 18 dhidi ya MC Alger hapa Dar es Salaam, Lupaso kwa Mkapa. Benjamin Mkapa ndo jina rasmi ambalo linatambulika kwa hapa Tanzania na duniani kote. Huyu ni mzee Kipepeo, anatambulika kama ni mjumbe wa kamati ya wazee wa Yanga African. Nadhani umeweza kumsikia. Drop comment yako hapo, utakuwa umetisha zaidi, lakini usisahau kusubscribe na kucomment ili kuona maoni yako na wewe mzee unasemaje kwa kile kitu ambacho nakiongea. Nadhani ametoa ahadi nyingi sana zikitimia, tuone kama na hii itatimia, watatoka na kasi yao hii ya Yanga ya kusuasua. Gusa achia, wanaenda kwa Mwarabu, sijui itakuwaje hapa Lupaso. Mzee, shukran sana.
Asante sana.